Nazidi kutanda, kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi, nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.
Mimi nidhani alikuwa anakuja kunichukua. Anaingia tena ndani. Atakuwa amepatwa na nini? Hapana, hii sio kawaida yake. Itakuwa kuna kitu kimemsibu.
Michael, niache mimi niende nyumbani.
Rose, leo sitakuachia mpaka nijue mbivu na mbichi ni ipi.
Michael, hapa tulipo wenyewe ni karibu na nyumbani na ni barabarani pia. Watu wakipita wakitukuta katika mazingira haya watatuchukulia vipi? Na haumhofii kakaangu? Kakaangu akipita akitukuta hapa tayari maisha yako yatakuwa hatarini, Michael.
Haya yote unayataka Rose. Mimi ungenijibu tu jibu langu moja tu, haya yote yasingetokea wala usingeogopa hapa tuko wapi.
Michael, hapa yenyewe nipo karibu na nyumbani na majirani wakipita hapa wakiniona watanifikiriaje mimi? Niache, nachelewa Michael.
Rose, yaani ninachokifanya nakimaanisha na niko serious. Unaogopa watu wasikukute hapa au hutaki kakako atukute hapa? Ungeniambia tu kwamba unanipenda mimi ningekuachia.
Michael, haya mazingira sio rafiki, njia yenyewe nipo karibu hapa. Watu majirani zangu watapita watanikuta Michael. Naomba uniachie. Kwani kuning'ang'ania mkono hivi ndio kukupa majibu sahihi? Naomba uniachie Michael, niachie mimi niondoke, nachelewa nyumbani. Michael, kila siku naendelea kuwa king'ang'anizi. Ndio maana paka kakangu akapita akatukuta hapa. Hujui utakuwa hatari kwenye maisha yako. Hapa wenyewe tupo barabarani, majirani zangu pale wanaweza kupita wakanikuta. Niache mimi nachelewa nyumbani Michael.
Hapana Rose, ninachokimaanisha niko serious. Na kama hutaki tukutwe na watu hapa au majirani wakajua mimi niko na wewe hapa, ungenikubalia tu.
Michael, kila siku unaongea neno moja hilo hilo tu. Kila siku haubadilishi hata maneno. Nachelewa bwana nyumbani Michael.
Rose, unataka nibadilishe maneno? Kama unahitaji kweli nibadilishe maneno, wewe nikubalie. Nataka tu jibu.
Sawa. Nakupenda.
Umesema?
Nakupenda Michael.
Sasa kilichokuwa kinakufanya nakataa nini?
Fadhili mdogo wangu, kumbe umepumzika hapa. Nilikuwa nakuaga natoka kidogo, nimekaa ndani humo naona joto limezidi. Lakini Rose akirudi, umwambie nimetoka kidogo nitarudi baadaye.
Kwamba nimekufunga kamba nikufungulia. We nenda zako, jiachie.
Mimi naondoka zangu bwana.
Nadhani leo jioni ndio nitakuwa hapo kwa sababu kuna mambo bado sijaweka sawa. Eh. Si kama tulivyoongea. Wewe usijali. Ni vile vile tulivyopanga kwa sababu. Eh. Basi wewe ngoja mimi nimalize haya mambo yangu hapa, nitakupigia, sawa? Haya haya, wewe usijali. Haya.
Jembe, bora ungeniacha tu nimalizie kazi yangu, kwa sababu mmesha kula ng'ombe mzima, mmebakisha mkia. Kwa nini unapenda kuingilia kwenye njia zangu? Sinja kwambia mimi namalizia tu tiketi zangu naondoka. Bora uniache nimalizie kazi yangu ili niweze kuondoka nilikotoka.
Nisikilize kwa umakini. Hilo jambo mimi sitaruhusu litokee, kwa sababu nilishakuonya, lakini umekuwa mkaidi. Nilikwambia kama unahitaji kukamilisha hilo jambo lako, mimi sitakuingilia, lakini uondoke katika huu mtaa ambao mimi naishi. Lakini wewe umeendelea kuwa mkaidi na kusababisha majanga katika mtaa huu. Hivyo mimi sitaruhusu, na leo ndio siku yako ya mwisho. Inahitajika wewe urudi huko duniani kwenu ulikotoka, na sio kugaagaa tu hapo na unataka kufanya mambo yako ambayo wewe unahitaji kuyafanya.
Jembe, ulinikanya na mimi pia nilikwambia siondoki, kwa sababu huu mtaa ndio mmekuja kukamilisha jambo langu.
Hata kama mimi sitajali, kwa kuwa kama ungekuwa unaniheshimu na ungekuwa unanisikiliza na hutaki niingie katika mambo yako, ningeliondoka mapema kabisa katika ile siku ya kwanza ambayo tulikutana nikakwambia uondoke katika huu mtaa. Hivyo kwa kuwa umeendelea kuwa mkaidi, basi mimi sitaruhusu hilo jambo. Leo ndio mwisho wako, lazima urudi.
Chungu au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda. Kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi. Nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.